Ujue cheo cha ubalozi ni diplomat. Yaani na ndio shida hiyo kwamba watu hawajui kwamba balozi akistaafu hata ubalozi wake anaendelea kulipwa. Yaani unaona mkuu wa wilaya akijiuzuru au akiondoka hana shida. Mkuu wa mkoa akiondoka akijiuzuru hana shida. Hata waziri akiondoka akijiuzuru hana shida. Vyeo vya kibalozi, ukishapewa ubalozi maana unakuwa na hadhi ya kibalozi. Kwanza unapewa diplomatic passport wewe na familia yako. Maana yake unakuwa na entity nyingi sana za kidiplomatic. Na pili, hata ukistaafu unaendelea kulipwa. Kwa hiyo Humphrey Polepole yule amejiuzuru ubalozi, hajajiuzuru hadhi ya kibalozi. Amemtoa kwenye hadhi ya kibalozi na anaiambia dunia ni yule aliyemteua mwenye hadhi ile ambaye ni rais wa nchi. Kwa hiyo Polepole alikuwa balozi wa Cuba, Havana Cuba. Sawa? Akajiuzuru. Angejiuzuru mkuu wa mkoa, waziri, mkurugenzi na wengine, haina shida. Kwa hiyo mwalimu imetoka hiyo. Sasa ishajiuzuru na mshahara wake unakatwa hapo hapo. Lakini huyu amejiuzuru ubalozi. Ubalozi una taratibu zake. Lazima avuliwe hadhi ya kibalozi ili wale wanaendelea kutoa malipo kwa Polepole yale ya kibalozi wayaondoe na yenyewe, sio mshahara. Kila unayemuona, kwa mfano mtu anaweza kuwa balozi labda nchini nchi kadhaa, wale wote hadhi yao ya kibalozi haifutiki. Anayekuja kufuta hadhi ya ubalozi ni aliyemteua ambaye ni rais wa nchi. Na ndio maana kama mnakumbuka Dr. Slaa, scenario hiyo hiyo ilikuwa kwa Dr. Slaa. Alirudi nchini akakaa nchini muda mrefu akiwa na hadhi ya kibalozi. Kwa mfano Dr. Nchimbi mpaka sasa hivi ana hadhi ya kibalozi, huyo unayemuona Nchimbi, kwa sababu haijawahi kuvuliwa. Ataendelea kuitwa Balozi Emmanuel Nchimbi. Si unaelewa? Balozi Emmanuel Nchimbi.
Na pesa unaingia hiyo.
Anaingiziwa baadhi ya pesa sasa kwa sababu ana hadhi ya kidiplomat. Sasa Polepole aliharibu misingi ya diplomasia, misingi ya kidiplomat. Akaanza kutuhumu taasisi kwa sababu ya tamaa ya pesa za wazungu. Nimesema hivi, zile zile pesa za tamaa za wazungu, baadhi ya wazungu wanaotaka kuhakikisha hili taifa linapigana walijaribu kumtumia muhaini ambaye yuko gerezani, wakaona imeshindikana, wakamtumia Gwajima askofu. Imeshindikana, sauti imekuwa ndogo, wamemleta sasa hivi nani? Polepole. Polepole ametuhumu waliomteua hadhi ile, kwa hiyo imebidi wamfutie hadhi ya kibalozi. Kwa hiyo jana amefutiwa hadhi ya kibalozi ili abwabwaje vizuri, kwa sababu tungemwacha na hadhi ya kibalozi angezungumza mambo mengi.
Kwa hiyo sasa hivi kawa kama mtu wa kawaida
Sasa hivi Polepole ni mtu wa kawaida, kwa hiyo hauwezi kumuita balozi Humphrey Polepole, hauwezi.
na wala hapati zile pension za kila mwezi.
Chochote hapati. Yaani Polepole ndio kuishi naye, ili hayo mapesa ambayo wamempa hao watu wachache wahuni wazungu ambao kila siku tunawasema wamempa ili aendelee kulichafua taifa letu, basi wajue kwamba na hadhi ya kibalozi jana imetoka barua press release kwamba sasa sio balozi tena. Kwa hiyo sasa hivi anaitwa Humphrey Polepole, sio balozi Humphrey Polepole.
Lakini baada ya taarifa ile tumeona akiandika kwamba alijua na ndio maana alijiuzulu, alijua kinachofuata mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha hana mashaka yoyote, kwa sababu alijua mimi nikishakuwa mpinzani ubalozi huo na hadhi yake nitatolewa, na hizo pesa ambazo nilikuwa nazitaka sitazipata. Hata mshahara wa mwisho amezungumzia pia, alijua kwamba nikianza kuongea huo mshahara sitaingiziwa. Kwa hiyo anakwambia alijua, hana wasiwasi na hilo.
Alijua, kwani uongo? Polepole alijua na alichokuwa anakifanya anakijua. Yaani maana yake wewe unapoingia mkataba na shetani, unajua kwamba sasa hivi nimeingia mkataba na nani? Na shetani. Umeingia mkataba wa kulipeleka taifa lako ahera, kulisababisha taifa lako machafuko. Unaingia mkataba. Kwa hiyo Polepole ameingia mkataba kweli kweli, na alianza mapema. Na nikwambie kweli, Polepole hayuko nchini.
Sasa nakwambia kwa Morogoro.
Narudia tena. Ngoja, Polepole hayuko nchini. Yaani Polepole kabla hajaondoka kwenye ubalozi, kabla hajajiuzuru kuandika ile barua, alikuwa anajua nataka nifanye nini.
Kwa alijiandaa.
Kwa hiyo alijiandaa, alikuwa anakuja posta, anarekodi vipindi huko nyuma. Anarekodi vipindi hapa ni wapi? Anarekodi vipindi Morogoro, anarekodi vipindi Bukoba, anarekodi vipindi sehemu nyingi, amerekodi vipindi vingi sana huko nyuma. Alikuwa anakuja. Kwa hiyo akiwa anajiandaa, na wale jamaa walimpa hela kujiandaa. Polepole ni mjanja mjanja, lazima ajiandae, hawezi kwenda tu hivi hivi. Kwa hiyo mzigo anaompa, anajiandaa. Kwa hiyo sasa hivi ana clip zipo nyingi mule ndani, anazo, anaziachia moja moja.
Anaziachia kama ni Morogoro hapa, Kagera.
Kuliko Morogoro hapa, sijui niko wapi. Kwa hiyo alijiandaa na anajua kabisa mshahara wa hii milioni ngapi ambazo analipa na ile hadhi ya kibalozi akikalkuleti au anampa mzigo mzuri. Wewe unategemea nini? Lazima achukue ule mzigo. Kwa Polepole alijiandaa. Haiwezekani mtu wa kawaida. Haiwezekani mtu wa kawaida ambaye unalipwa mishahara, afu uachie ghafla hivi hivi. Kuna kitu lazima ujioji. Kuna kitu yeye anaishije? Yaani Polepole anaishije? Pesa anatoa wapi? Kwa sababu maisha ya kidunia haya tunahitaji tule, tunahitaji tuishi, tunahitaji tuoge, tununue sabuni, tunahitaji kuvaa nguo. Polepole amekusanya pesa za kiserikali anazo kwenye account, lakini vile vile hao wazungu ambao wana nia mbovu na nchi yetu, wana nia mbovu na nchi yetu, ndio ambao wamemsababisha Polepole ajiandae na Polepole sio kwamba tutacheza huu muziki kidogo, huu muziki unaenda, huu muziki unaenda. Polepole amepewa mzigo. Polepole sio kina Gwajima. Mimi nakwambia hawajajiandaa kina Gwajima. Wao walijua kutoa press basi nchi itaerupt. Polepole amejiandaa, anaenda mdogo mdogo. Ameshatengeneza clip ya kila maeneo, hata Chalinze unaweza kukuta alishaenda akarekodi wapi pale. Kwa hiyo kuna siku utasikia anasimamisha gari hapa ni wapi, lakini sio wapi. Yeye alisharekodi vipindi huko nyuma, ni vingi, amerekodi vipindi vingi.
Alijua kwamba mimi ubalozi nitastaafu hapo katikati. Acha nitajiuzuru.
Walishamwambia kwamba sasa hivi bana, ngoja nikwambie mchongo Lissu Lissu yuko ndani. Yeye alitaka kutusababishia matatizo katika taifa letu. Kwa hiyo yuko ndani, amehifadhiwa. Sasa hapa kuna ombwe hapa. Heche ameshindwa kupambana na hii ombwe. Lema ameshindwa. Lema mwisho wa siku aliingia kutukana timu za mpira. Hapa kuna ombwe. Nani Mnyika hawezi kuongea. Sasa hili ombwe analifanyia anaizibaje? Ndio wakamtafuta Gwajima. Wakamaliza kumtafuta Gwajima, sasa hivi wametafuta Polepole. Kwa hiyo Polepole alijua bana, mnanipa mzigo shilingi ngapi? Si deal, tunafanya deal. Mnanipa shilingi ngapi ili mimi nishughulike na kabla uchaguzi mkuu. Kwa sababu yule jamaa yuko ndani. Bana, hela hii hapa. Huo mzigo alivyompa Polepole akamwambia naombeni siku kadhaa nijiandae, tunakaribia uchaguzi mkuu. Kajiandaa. Sasa Polepole huu mzigo utaenda mpaka watu watachukua fomu, watamaliza. Lakini mimi nashukuru kwa sababu Polepole naye anasaidia hata Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hii kitendo cha kuongea watu wanakuwa tension na yeye. Siku zinaenda, watu wanachukua fomu za urais tarehe 14, wabunge tarehe 27 wanamaliza, kampeni zinaanza, Polepole anaendelea kuongea, mara urais umeisha, kwa heri mwalimu, tunakutana mwaka 2030.
Ana kampeni yake anakuambia kwamba kataa wahuni ndani ya chama cha CCM. Kataa wahuni.
Muhuni ni nani? Muhuni ni yeye. Kwa sababu CCM ni taasisi. Ni taasisi iliyojenga nchi hii kwa jasho na damu, na sasa hivi Watanzania walau kuna ahueni. Watanzania wanaishi, wanaopata kazi wanapata, lakini miradi mikubwa midogo inaendelea katika taifa letu kutokana na marais wetu waliofanya kazi kubwa sana. Ukiangalia mtiririko wa marais, achana na baba wa taifa, lakini anzia mzee Mkapa aliingia akaanza kutengeneza hii taasisi, sijui TAKUKURU sijui nini, akaziweka sawa. Akaja mzee Mwinyi, nani mzee Kikwete, naye akaweka mambo mazuri, lakini miundombinu vitu kama hivyo. Akaja Magufuli naye akafanya yake. Kwa hiyo marais wetu hao wote waliopita mpaka Mama Samia sasa hivi amemaliza miradi ile ambayo ilikuwa haiwezekani katika taifa, imefanikiwa. Kwa hiyo muhuni ni nani? Muhuni ni yeye. Muhuni ni yeye ambaye amejisegregate kwenye hili kapu la watu ambao wanataka kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo muhuni ni Humphrey Polepole.
Polepole ndio muhuni.
Ndio muhuni mpaka sasa hivi. Muhuni. Sasa wengi hawa, mtu mmoja umejitoa, nani muhuni? Muhuni ni wewe. Muhuni ni wewe. Kwa hiyo muhuni ni Polepole. Yeye ndiye anaita watu wenzake wahuni, yeye ndio muhuni. Atuletea uhuni katika taifa letu.
Ambia mnatumwa kina Yona.
Tuwatumwa na nani?
Hata kama watu wakubwa kwenye wenye vyeo vya juu kwenye nchi ndio wamjibu. Sio watu kama wakina Joseph Yona.
Hajawahi kuwa na hadhi ya kujibiwa na kiongozi mkuu wa nchi. Hajawahi kuwa na hadhi ya kujibiwa na waziri.
Polepole aliokotwa uchochoroni tu akaletwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi. Polepole hajawahi kushika cheo chochote cha Chama cha Mapinduzi. Aliokotwa huko anaitukana serikali ya CCM. Alikuwa mbunge la katiba na aliteuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete. Akaenda kwenye bunge la katiba lile. Yeye Polepole ni muumini wa serikali tatu. CCM ni waumini wa serikali mbili. Sasa nani muuni? Yeye ndio muuni kwa sababu yeye ni muumini wa serikali tatu, serikali ni waumini wa serikali mbili. Kwa hiyo na Chadema ni waumini wa serikali tatu kama yeye. Kwa hiyo tumemuokota Chadema kama ambavyo Bashir tulimuokota Kafu, wakaletwa wakapewa uongozi wa juu. Ni matakwa ya mwenyekiti wetu. Matakwa ya mwenyekiti wetu. Tuliheshimu matakwa ya mwenyekiti wetu, akawaweka wapinzani pale, wamekaa. Kwa hiyo sasa wahuni wameanza kujitenga na Chama cha Mapinduzi, ambaye ndio Polepole amejidiriti mwenyewe, Luhaga Mpina amejidiriti mwenyewe, na tunaomba ambaye sio mwana CCM, CCM imemshinda, iache CCM asepe.